Mimi na Rebeca bado ni mke na mume wa halali kabisa.
What? Cleopatra! Cleopatra!
Can you imagine? Can you imagine mtoto Cleopatra ni wa Kambona?
Ni kweli nilikuwa na mahusiano na Mr. Kambona.
Unamwona mtoto.
Niko sijajua. Kumbe ndo copyright hivi? Ya damu yetu kabisa.
Mtoto ni wa Deo mama.
Nasemaje?
Ni wa Deo.
Cleopatra? Hey. Kumbe ni vile,
Mama, unajua unaniona wa ajabu sana. Lakini ukweli ndio huo.
Lakini umenifanya kwamba sikuamini. Sikuamini hata robo mwanangu. Ni wewe Cleopatra?
Mama, sometimes mazingira yanakufanya ufanye vitu ambavyo hata kutegemea kufanya maishani mwako. Circumstances, it is what it is.
Cleopatra.
Karibu.
Nashukuru, asante. Habari?
Salama. Rebeca, eh?
Yes.
Okay. Karibu kae.
Nashukuru.
We babako ni nani kati ya hawa wanaisa?
Revocatus Kambona.
Mzee Kambona?
Yes.
Mimi issue naijua.
Kivipi?
Hii issue naijua kwa sababu hawa wazee nimewahi kufanya nao kazi na waliniteua mimi niwe msuluhishi wao katika ugomvi wao huu. Sasa nikawa nimeona wenzangu wako kimya kwa kipindi cha muda kidogo. Nikajua labda waliamua kuyamaliza wenyewe. Sikuwa najua kama wamefikia huku. Yaani wamefikia hatua hii?
Yaani wewe ndio ulikuwa msuluhishi?
Ndio.
Mimi nachokushauri, mtafute yule kijana, mkae chini muongee, mpange jinsi gani mtakavyoishi. Achana na Kambona, atakupoteza muda wako wote, alafu utakuja kujuta.
Mimi nilishaamua kuachana naye kitambo sana mama. Sina time naye, Mr. Kambona. Lakini pia sikufikiria kurudiana na Deo.
Mbona univua nguo mwanangu? Mbona univua nguo mwanangu?
Since umeniambia mama nitalitafakari na kulifanyia kazi.
Ah. Patra. Yaani hapa nilipo mwili wote unatetemeka. Halafu wewe mwenyewe wala huna hata wasiwasi, upo tu. Unachukulia kawaida eh?
No mama, lakini kutetemeka na kutotetemeka inaongeza na kupunguza chochote?
Waona ni sawa ulichokifanya?
Imeshatokea, what can I do? Siwezi kubadilisha chochote mama.
Ah, Cleopatra. Umenichapa fimbo.
Kwa hiyo hapa sasa hivi tunaendaje? Yaani tunafanyaje?
Kwa sasa ni mapema mno kuzungumza chochote. Nahitaji muda nilipitie faili vizuri kabisa.
Okay.
Nadhani mpaka kesho saa 7 mchana nitakapokuwa nimetoka mahakamani, nitakuwa nimeshakuwa tayari kwa ajili ya kulizungumzia hili swala.
Okay. Sawa.
Okay.
Ombi langu kubwa ni naomba tu tafadhali, naomba unisaidie.
Wala usijali dada. Mimi kazi zangu huwa napenda kusimama kwenye haki. Kama mtakuwa kwenye haki mtapata haki yenu. Na haki ndio ilinifikisha hapa nilipo. Wala usijali. Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Okay. Lakini sura yako sio ngeni. Kama nimewahi kukuona.
Sidhani kama tumewahi kuonana. Hapana, sidhani, kwa sababu kwa bahati mbaya mimi sio mtembezi sana.
Okay.
Nashukuru. Pole sana kwa kuchukulia muda wako.
Okay, asante.
Naomba usinichoke.
Ah, usijali. Asante sana.
Sawa.
We karibu anytime, na kesho saa 7 tutakuwa kwenye position nzuri ya kulizungumzia hili.
Nitashukuru sana.
Asante.
Safi. Yaani ile eneo ni safi sana. Tumekuvamia eh?
Shikamoo mzee.
Marahaba, ujambo?
Ah, sijambo.
Vipi hali?
Salama.
Habari za hapo?
Kwema kabisa.
Huyu yule nilikwambia Mr. Luhende ndio kijana hapa.
Ndio naangalia hapa.
Yaani ni msheshi, alafu anafanya kazi. Na huyu ni mke wangu.
Shikamoo.
Marhaba.
Vipi msimu wa mafenesi umeanza?
Umeanza sija kama ndege huyo mama kuja nalo.
Ase, sawa. Sasa limeiva?
Ah, hii kiacha leo kesho linaiva.
Yamezaa mengi sana kwenye miti.
Ah, yapo yapo.
Sasa hii, hebu chukua hii funguo ili uweke hapa kwanza. Kafungue kwenye gari ulete mizigo.
Ah, haya.
Alafu subiri, alafu ufunge vizuri wakati, maana vijana wasije wakanichapa.
Haya baba.
Pazuri.
Pazuri eh? Umependa sana.
Sana. Hapa patanifaa.
Basi safi sana. Sasa
Hizi gari.
hizi gari unajua mimi nilikuwa mfanyakazi wa serikalini. Nilikuwa mfanyakazi bora nikapewa zawadi.
Najua. We. Ah, hongera.
Sasa naomba tu nikuonyeshe kwanza eneo kote huku.
Na huku pia.
Wewe utakuwa unaishi huku, mimi nitakuwa nakutembelea siku moja moja tu, weekend moja nakuja kutembelea. Utakuwa nakaa na kijana wangu, kijana safi sana, wala usio na mashaka naye.
Sawa, haina shida. Nimefurahi na.
Umefurahi?
Deo. Deo, please, naomba mtoto.
Cleopatra.
Naomba mwanangu Deo, please.
No, no. Karibu kae. Karibu. Shh. Hey. Patra. Unaonaje nikimchukua mtoto nikaondoka naye? Hmm?
Deo, nani kakwambia mtoto ni wa kwako?
Okay. Patra. Hebu niangalie usoni. Niangalie usoni vizuri. Alafu niambie mtoto kwamba sio kwangu. Look at me. Huh? Niangalie.
Shame on you. Haujisikia aibu? Umekuwa mnyama kiasi hiki. Cleopatra, damu yangu, mtoto wangu. Yaani mimi unionee huruma bado pia mtoto wangu muone huruma. Pata nani amekuvisha ngozi ya shetani namna hii? Nani amekuvisha moyo wa chuma kiasi hiki?
Kutokana na document ambazo umeniletea zinaonyesha wazi kabisa kwamba baba yako ana haki zote. Unaona, kwa sababu alivyowaingiza kwenye kampuni hawakusaini kwenye vitabu vya kampuni kuonyesha kwamba wao ni wanahisa. Alafu pia haionyeshi popote kama wamezilipia hisa. Inapoonyesha tu ni kwamba walikopeshwa zile hisa.
Yeah. Hilo baba aliniambia, alinidokeza kidogo, aliniambia tu kwamba aliwapatia lakini hawakulipia. Hilo baba alinitaarifu.
Sasa kwa namna hiyo nimeona pia kuna document inaonyesha kabisa kwamba walitakiwa wazilipie zile hisa ndani ya miaka 5, lakini hawakufanya hivyo. Kwa hiyo mpaka tunavyosema hivi, wao sio wanahisa wa kampuni,
Means kwamba hawana haki.
hawana haki yoyote.
Okay, sawa. It's alright. Yani hapo kwenye kwenda mahakamani, I just want to know, yani tunaenda tunaanza tena migogoro upya, mvutano, huyu ana haki yake sijui nini, kelele ziwe nyingi, yani vurugu kiukweli na mizozo, mimi siko tayari. So, yani tunaenda mahakamani for what exactly?
Hii issue iko very clear, iko very clear, very open kwamba mimi nachokifanya naenda kufungua file kwa ajili mahakama itoe order ya zuio la kuwazuia wale wazee wasijihusishe na shughuli zozote na kufanya maamuzi yoyote ya kampuni.
We are done.
Yeah, 100%.
For real?
Yeah.
So that is the owner.
Yeah, 100%. Na unajua hawa wazee walikuwa wamefanya makosa baada ya kuona wao wameshapewa vile, wameshaingizwa kwenye kampuni, hawakujua kwamba walikuwa wanatakiwa kusaini kwenye vitabu vya kampuni.
No, ile si inachukulia sasa mazoea, tunajuana, urafiki, kupuuzia kwingi.
Mm. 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 Mm.
Yeah, hiyo ni shida nyingine ya kufanya kazi na marafiki, unajua.
Yeah.
Ah, yani I'm having a good na vibe. I think I'm gonna have a good day. My dear, let me wish you a good afternoon.
Okay. Okay. Okay, thank you.
And it was a pleasure working with you. I'm really, really, really looking forward to finish this with you.
Thank you. Okay.
And believe me, I'm grateful for all the help and the support.
Yeah. Okay. You are welcome.
Thank you. And I wish you a good afternoon.
Okay.
Maana nimeona you have a long queue outside.
Okay. Yeah, as you can.
May I not take your time, please, with all due respect.
Yeah. Okay. Okay.
Good afternoon.
Okay.
Pata ukiangalia yule mzee ana haki ya kukaa na damu yangu. Mmenyanyasa vya kutosha. Hata mtoto wangu ambaye ndio furaha yangu ya mwisho hutaki kunipa.
Deo, please.
No, don't tell me. Usiniambie Deo, usiniambie kuhusu Deo wakati nahitaji damu yangu.
Basi naomba mtoto.
Nahitaji kilicho cha no, siwezi nikakupa. Haujisikii raha ninapokuwa na damu.
Angalia mwanangu analia, Deo.
Hey, no, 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 no. Cleopatra.
No, just
What? Cleopatra, please. Please. Look. Najua unanichukia. Huh? Naelewa ni kiasi gani hutamani hata kuona unyayo wangu. But that's my baby.
Deo, please.
No, please, Cleopatra. Unahitaji nini? Sina pesa. Sina pesa kama mzee Kambona. Look at me. Huyu ndo mtu ambaye nimebakiza tumaini langu. You don't need me. But
Deo, just go. Please. Naomba uniache na mwanangu, Deo, please.
ni wangu pia, kumbuka. Hautaki tuishi naye, okay? Nipe na dada zangu na kaka yangu na shemeji zangu na wewe ukamlea pia. But hujisikii. Ni promise kitu kimoja utanipa kisha kuwa.
Nimepishana na Rebecca pale nje.
Ya, nilikuwa naye humo ofisini.
Vipi, anasemaje
Ana mahitaji yake tu ya kisheria.
kuhusu ndoa au?
Hayupo kabisa interested na mambo ya ndoa. Yeye ana mambo yake tu mengine ya kisheria ambayo alitaka mimi nimsaidie. Niambie. Manake sidhani kama umekuja kwa ajili ya kumuona Rebecca.
Ah, hapana. Ila nimeachana na Monji. Kaondoka.
Kwa hiyo mmekubalianaje? Si ana ujauzito wako?
Hatujapata muda wa kuongea.
Kivipi?
Tulikaa tukaongea, tukaona mahusiano yetu hayana future. So kaondoka, kachukua kila kilicho chake.
Na wewe umeamuaje?
Nimeamua nimrudie mke wangu.
Kwa kuwa Monji kaondoka au kwa kuwa unataka ndoa yako?
Vyote.
Mwenyekiti, ni lini hao wakaguzi wa mahesabu watakamilisha kazi yao?
Watakamilisha kazi yao au wataanza lini?
Vipi? Ina maana hawajaanza?
Ndugu zangu, wakianza mtajulishwa, wakimaliza mtajulishwa. Wewe unafikiri kuna njia gani tena nyingine ya kumzuia nani Kambona? Eh?
Lakini mbona hizi taarifa zina gonga gonga? Lakini mimi nadhani mwenyekiti, tusifike huko. Maana imekuwa maswali mengi, huyu anauliza, huyu anajibu, bado hatuna uhakika na kile ambacho tunakizungumza. Mimi nadhani sasa hivi ni wakati mwafaka tuzungumzie na kuhusiana na mpango mkakati wa Crusher.
Sawa sawa.
Pale ndo kila kitu.
Yeah, kwa haraka haraka mimi nimechunguza, lakini nimegundua kwamba kuna watu wanapeana posho kubwa kubwa tu, kitu ambacho hakina tija kabisa kwenye kampuni yetu.
Ha? Mwenyekiti, unatupeleka ndivyo sivyo?
Posho.
Hivi wewe na Crusher nani anaifahamu vizuri zaidi hii kampuni?
Ni yeye, ila mimi najua zaidi watu ambao wanataka kunufaika na kampuni yetu.
Sasa
Mimi nawajua vizuri.
kwa maana hiyo Crusher unataka kuniambia alipotuletea ule mpango wake hakuwa makini. Mwenyekiti, unapotupeleka siko, ina maana unataka kusema kwamba mimi na Crusher tunataka tujinufaishe na ule mpango wake.
Sasa kitu gani hauelewi?
Wewe uliposema hivyo unamaanisha nini?
Mimi nakuuliza kitu gani hamuelewi?
Mimi nadhani mnaenda nje ya utaratibu.
Eh?
Tunafuata, lakini mwenyekiti anachotufanyia sicho.
Hamwezi mkafikia mwafaka kama kila mtu mkianza kuleta zogo.
Mwenyekiti, lakini anachotufanyia sicho kati whatever swali.
No, mwenyekiti kama mbeba maono wa kampuni ana haki ya kuzungumza kile kitu ambacho anachokiona kwamba kwake kinaweza kuwa kiema. Kwa hiyo ni jukumu lenu tu kumsikiliza vizuri kwa umakini.
Sawa.
Jeshi la simba linaloongozwa na kondoo lina uwezo wa kupigwa na jeshi la kondoo linaloongozwa na simba. Mtaniuliza kwa nini?
Kwa maana gani?
Kwa sababu jeshi la kondoo linaloongozwa na simba litaambukizwa spirit ya kisimba, lakini jeshi la simba linaloongozwa na kondoo litaiga tabia za kikondoo za upole. Kwa hiyo nyinyi kama kampuni mabidi muwe timu moja.
Sawa sawa.
Mkizungumza, mkifikia mwafaka, mfikie kwa kitu kimoja. Lakini mkianza zogo hamwezi kufika.
Lakini sisi wenyewe tunakuwa tunapingana kulingana na mazungumzo ya mwenyekiti.
Hili ni zuio la kimahakama, ila sio mandate kwamba yeye ndio mmiliki wa kampuni. Imeweka zuio kutengua kile kinachofanyika kwa sasa hivi. Kwa hiyo mahakama imempa mamlaka ya nafasi yake kama mwenyekiti wa kampuni.
Wakati mwingine nilikuwa naingia kwenye migogoro aliyakuwa najua mali ni ya baba yangu, kumbe wewe na wenzako mlikuwa mmewekwa pale kama vivuli.
Wewe hapo ndio uliomwacha yule mwanamke kwenye hali ile. Halafu leo hii kwenda kuomba msamaha aende eti mke wangu eti niende na mimi. Haiwezekani.